Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz, tuko hapa na Esma pamoja na mume wake Jembe One, pamoja na mume wake Jembe One, meneja huyu. Unaona bwana. Sasa Esma bwana ameweza kuposti hapa video ambapo inaonekana walikuwa katika harakati za huku na kule na nini, kula bata kama lote na nini, unajua zile. Na katika hii video bwana hapa Esma akaja akawachamba wale wote ambao walitabiri mabaya kuhusiana na penzi hili, wale wote ambao waliongea maneno mabaya kuhusiana na hili penzi. Kuna watu ambao walisema kwamba hili penzi halitadumu, halitafika sijui wapi na nini, halitamaliza wiki mbili. Esma Platnumz yote hao ukaweza kuwajibu. Na hapa Esma bwana akaposti hiyo video. Nadhani kabla ya yote tuiangalie kwanza hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Esma Platnumz akaja tu akasema kwamba haya marafiki zangu, tumetimiza leo miezi miwili, na wakumbusha tu mlionipa wiki mbili na makonde wangu na watagi hapo chini, na tukitimiza mwaka tutafanya shughuli. Wale nilobeti na nyie pesa zangu mtatoa kwenye pesa. Anasema sitakagi mchezo wishe. Anasema marafiki zangu tumetimiza miezi miwili leo, na wakumbusha tu mlionipa wiki mbili na makonde wangu na watagi hapo chini, na tukitimiza mwaka tutafanya shughuli. Wale nilobeti na nyie pesa zangu mtatoa kwenye pesa. Anasema sitakagi mchezo wishe. Okay, akawatagi pale Wiche Daxi, akamtagi Priska Kisuda, akamtagi Mau Star, alafu pia akamtagi the Sports Plug Tanzania. Unaona bwana. So hawa ndo watu ambao walisema kwamba hili penzi halitofika wiki mbili, hili penzi halitomaliza mwezi, lakini leo limetimiza miezi miwili. Unaona bwana. So anasema walobeti kwamba bwana hili penzi likifikisha miezi miwili, likifikisha sijui mwaka, basi inabidi watoe pesa watampongeza Esma kwa kumpa pesa. So Esma hapa anawaambia kwamba inabidi jamani mjiandae, baada ya mwaka tulobeti na nyie kwamba hili penzi langu litatoboa mwaka, inabidi mnipe pesa zangu. Yakaja akasema usituchambe dada, mbona Msizwa mlifunga hadi harusi ukatunzwa na magari na viwanja, miezi miwili tu kwenye mapenzi ni kama wiki. Unaona bwana kwamba miezi miwili kwenye mapenzi ni kama wiki. Mbona kwa Msizwa mlifunga mpaka ndoa, mkapewa mpaka maviwanja na magari, lakini bado mkaachana. Yeye akaja akasema kwamba hivi na wewe si mmoja wa maex wa Esma, mbona anasema au nimekosea, naona umeongea kwa uchungu kweli kweli yani. Yeye akaja akasema Esma enjoy, huyu ni Shamsa Ford huyu. Anasema Esma enjoy mama, maisha ndo haya haya. Shamsa Ford huyu ambaye alikabiliwa na wizi wa wanaume za watu. Yeye akaja akasema na kweli ese, kwa sababu kwamba wewe ulishindwa kutafuta wa kwako ukaamua kuiba wa wenzako, alafu unajifanya kuyajua mapenzi, hebu wacha ufala. Yeye akaja akasema ila Esma jamani, hongera kwa miezi miwili. Haya bwana, huyu anajiita ni Kids Fashion Tanzania. Esma akaja akacheka kweli kweli. Yeye akaja akasema rudisha Rudisha maini wa watu jamani, kazi kujirusha kujirusisha mapicha picha tu. Unajua sana kwamba unajua sana na familia yake na watoto, na unajua kuwa kama kaoa, na huyu sio mjinga, mbona yeye hana heka heka za kuposti, anajua anachokifanya, unatumia nguvu kubwa sana kuwa naye, lakini mwamba hapo ni kama anapita tu. Yakaja akasema si Waislamu hawa, ndoa ni wake wanne. Yakaja akasema sasa kama kashaoa unaamua nini? Basa kwamba wewe naye hayo maneno, kwani kwa nini usimwambie huyo mwanaume? Sasa Esma anakosa gani hapo? Mwache ale raha Esma. Esma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mi mwenyewe ni mke wa mtu na nina watoto na au hulijui hilo. Kwa maana yake usinitishie bwana. So Esma anasema kwamba ye mwenyewe ni mke wa mtu na ana watoto pia. Yakaja akasema ndio, anasema ndoa lazima ianze na mahusiano jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba eti mme wa mtu huyo aliyeibiwa alisinzia au? Anasema mkiambiwa wanaume hawataki mazoea mnasema nishaolewa, mimi ni wangu peke yangu, aenda atarudi. Anasema kwamba usipomfungia mbwa wako ataenda kwa jirani kunusa vyombo. Unaona bwana. Hiyo akaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tunazeeka wote. Huyu ni Jembe Wani. Anamwambia Esma kwamba lazima sisi tuzeeke wote. Lazima sisi tuzeeke wote. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma akaja akamjibu Jembewani kwa kumwekea maemoji ya makopakopa kama yote. Akaja akasema kwamba mtafikisha miaka kama mimi na mpenzi wangu. Anasema kwamba miaka mitatu sasa tokea kwamba sasa tunataka tufunge ndoa. Okay. Yakaja akasema kwamba Esma, kwa umri unakoelekea na watoto wakubwa ulionao, hii sio type ya wanaume unatakiwa kudeti nao na kutupostia mitandaoni humo. Jamani, kuna muda inatakiwa ukue sasa. Sema tatizo wanawake tunapenda sana kupelekewa moto mpaka panawaka moto, ndio tunaona tunakosa maamuzi, kwamba ndio maana tunakosa maamuzi ya busara na kutojali kabisa. Anasema anyways, hongera, ila tunakuombea haya yawe mahusiano yako yatakayodumu na ndoa ikadumu pia. Kwa sasa kwamba sasa hapo kuna shida gani jamani? Tangu lini gari bovu na bovu zikavutana? Wacha apate kijana ili ampe raha jamani. Yakaja akasema tu Tanzania ni nchi pekee utapangiwa mtu wa kuwa naye kimapenzi. Kwa sasa kwamba watoto wake wanaita ankoli mpaka vichwa vinataka kupasuka. Kwa sasa kwamba kwani kuna ubaya gani jamani kuwa na watoto wakubwa? Kwa sasa kwamba bora wewe umeliona hilo. Sijui wanataka watafute wazee waloishiwa nguvu ndo wawe nao katika mapenzi. Kwa sasa kwamba yani sungura mno haonekani kama ni mtu wa mapenzi. Anasema kwamba hayo wanayataka. Anasema kwamba kutuaminisha tu kwa wanapendana, lakini jamaa hana kabisa muonekano wa mapenzi kwa Esma.